Oh, tutaingia kwa shangwe maluku.
Parapanda zikilia, Baragumu zitapigwa, jiji litazizima.
Haleluya. Oh, tutaingia wala pana wala.
Jiji lile, zikilia, baragumu zitapigwa, jiji litazizima.
Haleluya. Oh, amiri jeshi tupokee. Amiri jeshi jina lake Yesu na watoto wake walio.
Mkuu Yesu atakagua jeshi watakatifu hao waliotoka duniani.
Oh, amiri jeshi Yesu na watakatifu walio.
Mkuu Yesu atakagua jeshi watakatifu hao waliotoka duniani.
Tutaingia.
Jiji lile, zikilia, zitapigwa, litazizima.
Parapanda zitasikika, marugumu zitapiga kelele kwa ajili yetu. Oh, haleluya.
Jiji lile, zikilia,
Jiji lile. Hey, hapo mauti haitakuwepo tena.
jiji litazizima.
Oh, tutapokelewa na Baba.
Malaika watamuuliza Yesu, hao ni wakina nani?
Yesu atajibu ni wanangu waliotoka duniani.
Malaika watamuuliza Yesu, hao ni wakina nani?
Yesu atajibu ni wanangu waliotoka duniani.
Malaika watamuuliza Yesu, hao ni wakina nani?
Yesu atajibu ni wanangu waliotoka duniani.
Malaika watamuuliza Yesu, hao ni wakina nani?
Yesu atajibu ni wanangu waliotoka duniani.
Acha kufanya kazi ya Mungu kwa ulegevu wewe,
Fanya kazi ya Mungu kwa ulegevu,
maana kuna siku inakuja,
zangu tutalipwa.
lakini kuna watu hawatapata kitu hapo. Jitahidi ili uweze kupata taji yako.
Ndugu zangu tutalipwa.
Wapendwa, tusifanye,
Kwa ulegevu,
siku inakuja,
tutalipwa.
taji zitatolewa. Ndugu, jitahidi.
Tutalipwa.
Hapo ndipo yakaitwa majina ya wale makamanda waliokubali kufa kwa ajili ya Injili ili waweze kuvikwa taji yao. Ni siku yao leo.
Bartolomayo,
Anayekuja mbele yako ni Bartholomayo aliyechubuliwa ngozi na kuwekwa juani kisha kutupwa kwenye pipa la mafuta yaliyochemka. Anapokea taji.
Yohana,
Ajaye ni Yohana ambaye alikatwa kichwa kwa ajili ya Injili, mwenye misimamo mikali kwa ajili ya Mungu aliye hai. Anapata taji, anashangiliwa.
Stefano,
Muone Kamanda Stefano, ujio wake unaonekana kuwa na utukufu. Huyu ni Stefano aliyepigwa mawe mpaka kufa, kisha akaombea rehema maadui zake. Anashangiliwa vivyo hivyo.
Danieli,
Anayekuja mbele yako ni Danieli mwenye misimamo mikali kwa ajili ya kumtetea Mungu wa kweli. Misimamo hiyo ilimpelekea kutupwa kwenye tundu la simba na baadaye simba usimzuru. Danieli anafunikwa na utukufu wa kimbingu ghafla.
Moses Flora,
Ihubiri Injili kwenye kizazi cha uasi na ukaidi, na utukufu wake unaonekana kuwa mkuu. Mbingu zinafunikwa na utukufu juu yake.